Rashidi Mabena, kaimu mkuu wa utawala Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia vile vile ni mwenyekiti wa mkakati wa kilimo, mifugo na uvuvi ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kwa sasa hivi Jeshi la Kujenga Taifa limekuwa lina mkakati wa kuhakikisha kwamba linaongeza uzalishaji katika kilimo, mifugo na uvuvi. Na hapa tulipo leo ni katika kikosi cha 837 Chita kilichopo wilaya Ifakara mkoa wa Morogoro, ambapo katika upande wa kilimo kikosi hiki kinajihusisha na kilimo cha mpunga. Na kama tunavyofahamu historia, kikosi hiki kilianzishwa mwaka 1977 kwa lengo la malezi ya vijana, lakini pia vile vile uzalishaji hasa upande wa zao la mpunga. Katika kipindi chote kikosi kimekuwa kikifanya kilimo lakini kwa kiwango cha chini. Baada ya Jeshi la Kujenga Taifa kuongeza uwezo kwa maana ya kuchukua vijana wengi, wale wa kujitolea na wale wa mujibu wa sheria, ndipo ilipoonekana haja sasa ya Jeshi la Kujenga Taifa kujitosheleza kwa upande wa chakula. Sasa basi, kama tunavyofahamu kwamba vyakula vikuu vya kwetu na hasa vinavyoliwa sana na vijana ni chakula cha mchele, mahindi kwa maana ya unga, maharage pamoja na mafuta yanayotokana na alizeti. Kwa hiyo Jeshi la Kujenga Taifa likaona ni vyema liongeze tija katika hayo mazao nitakayoyataja. Kwa hiyo kwa upande wa mpunga, Jeshi la Kujenga Taifa liliendelea kulima, na katika msimu wa mwaka 2019 mwaka 2020 Jeshi la Kujenga Taifa liliweza kwa kuanza kilimo cha ekari 1000, lakini ekari hizo zililimwa kwa kutegemea mvua, kwa maana msimu wa mvua. Ni kweli mazao yalipatikana, lakini hayakupatikana kwa kiwango ambacho tulikuwa tumekipanga au tulichokuwa tumetarajia. Sasa katika kuelekea misimu mingine, kwa maana msimu wa mwaka 2020-2021, Jeshi la Kujenga Taifa limejipanga kulima jumla ya ekari 2500. Na katika kuelekea kulima ekari hizo 2500, Jeshi la Kujenga Taifa limeanzisha skimu ya umwagiliaji ambayo skimu hiyo imeanza kujengwa mwanzoni mwa mwezi wa saba, mwanzoni mwa mwezi wa tisa na bado inaendelea, na kwa hatua iliyofikiwa sasa kwa ujumla kabisa ni 60%, kwa maana kwamba ikikamilika kabisa itakuwa imekamilika kwa 100%. Na kinachofanyika hapa ni kuhakikisha kwamba mifumo ya umwagiliaji kwa njia ya kutumia, kwa njia ya gravity, kwa maana kwamba mkao wa kikosi hiki upo katika maporomoko ya maji ya milima ya Udzungwa. Kwenye hifadhi ya Udzungwa kuna maji ya asili yanayotoka huko, na kuna mito mitatu ambayo inapita ndani ya kikosi hiki: Mto Lendi, Mto Ng'onyo pamoja na Mto Mkaja. Kwa hiyo baada ya kuja kufanyika tathmini ya kutosha, ikaonekana kwamba hiyo mito inatiririsha maji msimu wote kwa mwaka mzima, hivyo kuwa na uwezekano wa kulima katika msimu mmoja mara mbili, kwa maana ya msimu wa masika, msimu wa mvua na msimu wa kiangazi. Na kwa mujibu wa wataalamu, msimu wa kiangazi sasa, hapo ndipo kilimo cha umwagiliaji kinapokuwa kinatija zaidi. Kwa hivyo ekari 2500 zimeanza kuandaliwa kwa maana ya kutengeneza mabanio au kwa lugha ya kitaalamu wanasema intake. Mabanio haya yamejengwa katika mito yote mitatu ambapo yataweza kuweza kukusanya maji na kuelekeza katika ile mitaro mikubwa ambayo mitaro hiyo imekatiza katika mashamba. Kwa hiyo pia mfumo unaotumika hapa ni mfumo rahisi sana. Kazi ngumu ipo katika hatua za kuijenga, lakini ikishakamilika basi maji yatakuwa yanatiririka kutoka katika mito hiyo na yatakuwa yanaelekezwa katika mashamba. Mashamba haya yameweza kupimwa na kuona ulalo wa ardhi jinsi ulivyo, kwa hiyo yanafanyiwa kusawazishwa, kwa maana nyingine leveling. Kwa hiyo maji yataweza kuingia kirahisi, lakini pia na kuweza kutolewa. Kwa hiyo mfumo unaruhusu kuingiza maji kwa kiwango kinachohitajika na unaruhusu kutoa maji yasiyohitajika. Kwa hiyo zoezi hilo likikamilika, kilimo kitaongeza tija kubwa sana ya mpunga. Kwa sasa tumekuwa tunapata wastani wa gunia 10 kwa ekari moja. Lakini baada ya kukamilika kwa mfumo huu na kwa kufuata zile taratibu zote za kilimo kama zinavyohitajika, kwa maana ya kutumia mbegu bora, kwa maana ya kutumia virutubisho stahiki, kwani tumeshafanya hatua za kupima afya ya udongo, hivyo Tunajua ni virutubisho gani vinahitajika. Kwa hiyo kwa kufuata njia zote hizo za kitaalamu, tunatarajia kuvuka kutoka gunia 10 hizo kwenda hadi gunia 25 mpaka gunia 30 kwa ekari. Na huko mbele kwa jinsi tutakavyoendelea kuyarekebisha mashamba yetu, tunaweza hata kufikisha gunia 40 kwa ekari. Na huo ndio mpango na ndio matarajio yetu. Na zoezi hili la kuendelea kuongeza ukubwa wa mashamba litaendelea mwaka hadi mwaka, na tumejiwekea mpango mkakati wa miaka 5 ambao utakwenda kuishia mwaka 2024-25, ambapo kwa kikosi hiki tunatarajia kufikisha ekari 12,000 ambazo 12,000 ambazo zilishafanywa tathmini tayari, na hii miundombinu tutaendelea kuongeza mwaka hadi mwaka ya umwagiliaji, lakini lengo letu ni kukamilisha miundombinu ambayo itaweza kumwagilia ekari 12,000. Kwa hivyo tukiweza kufikia lengo hilo, kwa maana nyingine katika msimu mmoja tutakuwa tunalima jumla ekari 24,000. Kwa maana msimu wa masika, msimu wa mvua tutakuwa tunalima ekari 12,000 na msimu wa kiangazi tutakuwa tunalima ekari 12,000. Mradi huu ni mkubwa, na baada ya kufanya tathmini, kama tungekuwa tunamtumia mkandarasi wa nje, thamani halisi ya mradi huu ni bilioni 12.6. Lakini kwa kutumia watu wetu wa ndani, na mimi tu labda niseme kwamba miradi mingi mikubwa ya umwagiliaji haijafanyika hapa nchini, imefanywa na wakandarasi kutoka nje. Lakini huu utakuwa ni mradi mkubwa wa kwanza ambao unafanywa na wazalendo. Na wazalendo hawa wanaowazungumzia hapa ni kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, tunashirikiana nao, lakini pia vile vile tunashirikiana na wataalamu kutoka SUA. Lakini pia vile vile ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kuna maafisa na askari ambao wana taaluma ya masuala ya umwagiliaji. Yaani wao ni wahandisi katika upande wa mifumo ya umwagiliaji. Kwa hiyo kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani na kwa kushirikiana na wale wa kutoka Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, zoezi la usanifu lilifanyika, na baada ya kukamilika hilo zoezi, basi mpango kazi ukawekwa, ambapo kwa kushirikiana na maafisa askari pamoja na vijana wa Jeshi la Kujenga Taifa kama nguvu kazi, mradi huo utakwenda na utagharamia na hautazidi shilingi bilioni 4. Kwa hiyo utaona tunaokoa zaidi ya bilioni 8 kwa kutumia wataalamu wetu wa ndani, lakini pia kwa kuweza kutumia maafisa askari na vijana ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa. Nikianzia kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa ni kwamba kwanza tutaweza kutumia vizuri ardhi ambayo tulishaipewa siku nyingi. Tutaweza kuitumia yote kwa maana tutailima. Kwa hiyo tutaongeza kiwango cha chakula na Jeshi la Kujenga Taifa tutajitosheleza. Lakini mbali na hapo, ile ziada inayopatikana itakwenda kutumika kwa Watanzania wengine, kwani tuna uzoefu mkubwa sana kwamba miaka ya nyuma tumekuwa tukipata chakula kutoka nje. Kuna michele ambayo ilikuwa ikiagizwa kutoka nje ili kuweza kufidia ule upungufu uliokuwepo. Kwa hiyo kwa upande wa taifa tutaweza kukamilisha au kufikia kile kiwango ambacho kinahitajika kutumika kwa mwaka. Hiyo moja. Tukirudi kwa watu wanaotuzunguka, watanufaika katika nyanja zifuatazo. Kwanza kabisa, hii mito wakati wa masika imekuwa ikijaa maji sana. Maji yale yalikuwa yakienda kuharibu mashamba ya kwetu, lakini pia na mashamba jirani. Lakini kupitia mfumo huu unaowekwa, basi utajengwa kiasi kwamba hii mito itaweza kudhibitiwa kiasi kwamba maji hayataingia tena kuharibu mashamba. Lakini pia vile vile kwa wale wanaotuzunguka kwa ukaribu watanufaika kwa sababu haya maji, huu mfumo utakuwa unamwaga pande zote, mashamba yetu na yale mashamba jirani. Kwa hiyo wale wakulima wadogo wadogo wanaotuzunguka watanufaika hiyo kwanza kwa kuwa na uhakika wa maji ambayo yataingia kwenye mashamba yao. Hilo moja. Eneo la pili, JKT kwa sababu tunakwenda kwenye kilimo kikubwa, basi tumeshaanzisha mashamba ya mbegu, kwani siku zote tumekuwa tukitegemea kununua mbegu kutoka kwa wakala wa mbegu wenye dhamana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo sisi JKT tutalima mbegu zetu wenyewe, na hizo mbegu zitalimwa kulingana na hali ya hewa na hali ya ardhi iliyoko hapa katika mji wa Chita. Kwa hiyo mbegu zile zitakuwa si kwa ajili yetu tu, bali zitakuwa na kwa wakulima wengine wa vitongoji jirani na sisi na hata wakulima wengine wa mpunga kutoka maeneo mengine. Na mbegu hizo zitauzwa kwa bei rahisi ili kuweza kuwafanya wakulima hao waweze kulima mashamba yao kwa kutumia gharama kidogo. Hiyo ni faida ya pili. Lakini faida ya tatu, hili litakuwa ni shamba darasa. Na sisi tumeshaingia mahusiano ya karibu na watu wa SUA, lakini pia na vyuo vingine vya kilimo. Hivyo wanafunzi ambao wanasoma katika vyuo hivyo Watakuwa wanakuja kwa ajili ya kupata masomo ya vitendo, kwa sababu kule wanasoma masomo ya nadharia. Kwa hiyo kwa kuja kupata masomo yao ya vitendo hapa, pia watatumika kutoa utaalamu huo kwa wanakijiji. Lakini pia tunafungua milango kwa wakulima wadogo wadogo wanaotuzunguka kuweza kuja kujifunza pindi wale wanafunzi wanapokuja, lakini wataalamu sasa wataongezwa zaidi ili kuweza kuhudumia hayo mashamba. Kwa hiyo kwa uwepo wa hao wataalamu, sio tu watakuwa wanahudumia mashamba yetu, lakini pia watakuwa wanatoa elimu ya kitaalamu kwa wakulima. Kwa hivyo tunaamini uzalishaji katika maeneo ya Chicha na vijiji vinavyozunguka itakuwa ni wa hali ya juu sana.